Karibu tuingie viwanjani ambapo KCB RFC wanatazamiwa kutawazwa mabingwa wa msururu wa raga ya wachezaji 7 kila upande nchini iwapo watamaliza mbele ya viongozi Kabras katika mkondo wa mwisho wa Kabeberi Sevens unaotarajia kuandaliwa wikendi hii katika uwanja wa RFUEA jijini Nairobi. Kocha mkuu Andrew Monde anasema wamejiandaa vilivyo kuwania ubingwa huo huku KCB wakiwa kundini D pamoja na Menengai Oilers, Catholic Monks na Catholic University.
I think it's just a continuity of last week. We are still not going to have the guys who have been called up for the national team. So it's just a challenge to the other guys who have gotten an opportunity to play, to pick up and to be able to replicate what the other senior players had already done. So it's a big task with the young ones, but they are very capable of just doing whatever the other guys had already done before. The level has been very high, especially when it started, but it still gets competitive because at the end of it, there's still something to be won at the end. So I think what the people who have organized this tournament have made it to be a very high-class tournament, and the teams that have participated, I know they've learned a lot, and the players have grown to be good players that can be selected at the national level.
Na baada ya kumaliza wa pili katika michezo